Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, na huwa naanza na Mungu na naamini namaliza na Mungu, kwa sababu haya ninayoyafanya ni nguvu ya Mungu ndiyo inadhihirisha haya ninayoyafanya. Leo nimeulizwa maswali mawili na mama mmoja ambaye amekwenda kwa viongozi wa dini, kaombewa muda mrefu sana, lakini hajabahatika kusoma mstari mmoja na ameishi kwa miaka 20 ya kila karanga. Aliambiwa habari zangu baada ya kuonekana kwenye vyombo vya habari, akanifata akiwa na shauku sana kutaka kujua ni kitu gani kinafanyika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya siku 20 kila hatua alikuwa anapiga hatua, kwa maana ya kile kipimo kinaonesha medium na kimeonesha nasari. Nikampeleka kwenye aina ya pili ambayo nilitoa sadaka, second line, ambayo itakuwa second line hiyo, yani hatua ya pili au njia ya pili ya kutatua tatizo hilo la mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Hatimaye tumepima na nitakipandisha leo, kwa uwezo wa Mungu kitakwenda angani, Watanzania watakiona, na mtu huyu ameishi anakula karanga miaka 20. Watu wengi na waliokuwa karibu yake walikuwa na mashaka juu ya yeye, lakini yeye alimtanguliza Mungu mbele na akasema ngojea nifanye nione. Na bahati nzuri anapima mbele yangu. Kazi yangu mimi ni kurekodi kile anachokifanya kina usahihi au hakina usahihi wowote ule. Nashukuru Mungu mstari umetoka mmoja na nitampima tena. Baada ya hapo tutakutana katika zile raundi tatu za kuangalia kila baada ya mwezi mara moja. Mazungumzo yangu ya leo ni kujibu maswali yake mawili tu. Kwa nini huyu anaombewa haponi? Kwa nini huyu anaombewa anapona? Hili swali lake la kwanza. Nasikia kuna kiongozi wa dini ambaye yeye anawaombea watu wanapona HIV. Lakini yeye kahudhuria miaka mingi katika kiongozi huyo hakupata mafanikio. Hatimaye akanifata na leo kaniuliza, kaka, kwa nini hawa wanapona mimi siponi? Nilimjibu kwa lugha ambayo kwa asiyefikiri kwa kina ataweza kunilaumu, lakini anayefikiri kwa kina ataona sikutumia ukali wa kujibu hicho ambacho niliyostahiki kukijibu. Nilimwambia tatizo ni taaluma zetu. Aliniuliza kwa nini mtu huyu anaombewa anapona, huyu anaombewa haponi. Jibu langu lilikuwa hivi: tatizo la kwanza ni taaluma zetu. Mtu anasoma labda akapata shahada fulani, ile shahada ile taaluma ya shahada ile haina uwezo wa kutatua changamoto alizokuwa nazo, haina uwezo ya kuonesha njia ipi ni nzuri, njia ipi ni sahihi. Ndio maana taaluma zetu watu wanasoma ili atoke hatua fulani aende hatua fulani, kwa sababu ana cheti fulani lakini taaluma yake degree, master na kadhalika haitoshi kugundua ukweli uko wapi kutokana na kile anachokiona. Nikamwambia nimeanza kukuzunguruka kujibu swali lako kwa sababu swali lako linatokana na taaluma. Sayansi ambayo mimi siamini sana, lakini ndiyo yenye nguvu na inakubalika kwa baadhi ya watu, inasema kuna baadhi ya watu miili yao ina sealed, yani zile white cells zile zina, yani ina sealed kwa lugha nyingine, yani virus au kidudu chochote kile, hasa virus wenyewe wanasema Haiwezi kupenya ikaenda kula wale kinga wa mwili. Sasa virusi hawa watabaki juu, wakibaki juu hatimaye wanakufa kwa sababu hawapati chakula. Hii ndo sayansi ya wenzetu juu ya swali alioniuliza dada yangu kwenye siku ya leo. Nikamwambia hii ndo sayansi yao. Sasa kama kaambukizwa, anaweza akaombewa au akakaa kwenye maombi yoyote yale kwa muda fulani, atakutwa hana tatizo. Sasa mhubiri au kiongozi wa dini atasema maombi yangu yamemponesha mtu A. Mwanasayansi wa Kiafrika au wa Kitanzania atasema hapana, hakupona kwa ajili hiyo, kapona kwa sababu cells zake zilikuwa hazitafuniki, haziingiliki. Yani kwa mfano ngome haivunjiki, yani jeshi lililokuwepo lilishindwa kuipenya kuingia kwenye ngome ile na kushambulia. Kwa hiyo mwanasayansi atakuwa na mtazamo huu, asiyokuwa mwanasayansi kiongozi wa dini ataamini maneno yake au dua yake imeweza kutatua changamoto iliyokuwepo. Lakini jiulize, namuuliza yeye sasa dada yangu huyo, jiulize, nyie mnaita virus, hatukatai, ndo mtazamo wako na mtazamo wa wakufunzi wako ni virus, hatukatai, lakini mimi sikubaliani na hilo. Kwa sababu gani? Wao wanasema njia pekee hadi sasa kwenye sayansi yao wanasema kama watu wanne hivi, kwa sababu wamepandikiza zile white cells zingine, zile cells ambazo zimeshavamiwa haziwezi kutokana, yani haziwezi kutoka katika ile hatua iliyokuwepo, kwa sababu inakuwa virus na cells inakuwa kitu kimoja. Kwa ukiweka dawa itakwenda kuua, nikiua itaua na ile cells. Hii ni sayansi yao ambayo mimi sikubaliani nayo. Na sikubaliani nayo kwa vipi? Ndio maana nimemtibu mtu kakaa miaka 20 anakula karanga, amepona kwa siku 20. 20, amepima amekuta negative kwa siku 20. Tunapima wote kwenye kipimo ambacho kiko sawa sawa. Siku 20 amesoma negative. Miaka 20 kwenye maombi, miaka 20 kwenye karanga, hakuna lilopatikana. Kwa nini tumefanikiwa? Tumefanikiwa kwa sababu unapokula 4A9 inakwenda kuongeza uzalishaji wa kinga, lakini unapotumia 4A5 unakwenda kuifanya damu kuwa safi. Yani 4A5 kwa damu inafanya damu ile kama ni gesi inachoma ule weusi ambao nyie mnaiona ni virus kwa mtazamo wenu, au lile gamba au ule wingu weusi unaoingia kwenye damu, inayayuka damu ile, weusi ule, inabakia damu ya asili yenyewe ambayo haina kopi yoyote. Ndiyo maana mashine ya viral load haisemi virus, inasema kopi. Damu imekopi kiasi gani, yani damu imekopi mzigo kiasi gani. Yenyewe kazi yake ni kutathmini mzigo uliokuwa ndani ya damu. Hata rada hizi za kuongoza ndege au rada za kivita na kadhalika, ndege ile ya kivita kuna wakati inaweza ikawa chini, rada isitambue, kwa sababu kila rada ina upeo wake wa kutazama. Sasa viral load mashine uwezo wake wa kutazama ikiwa haioni, itasema haioni. Ndio maana tutakwambia haioni. Haioni haimaanishi virus yule hayupo. Ndio maana hawa madaktari wanakwambia endelea kutumia dawa, kwa sababu kitu kinachowaongoza hakioni mpaka mwisho. Hapa ndiyo thamani ya tafiti ya T.R.Msigwa ilivyoleta tija nzuri ya kutosha. Virus wale, mashine ya viral load ikiwa haioni virus wale, kinachohitajika ni kipimo ambacho dawa yake na damu vitakutana. Vikikutana, dawa ile kazi yake ni kuchambua, je, damu hii ina mzigo au damu hii imeambukizwa au damu hii ina kemikali fulani au ina antibody fulani ambao wanaoana na dawa ile, wakioana wanachora mstari pale mmoja. Sasa kama viral load itakuwa haioni Na kipimo hichi kitakuwa hakioni. Tafsiri yake damu hiyo mashine, yani damu hiyo haina virus kabisa kabisa, na mtu huyu ana haki kuwa negative, yani ana haki kuwa kawa salama, au ana haki ya kuambiwa wewe si mgonjwa. Sasa zinakuja porojo, na bahati mbaya porojo hizi zinazungumzwa na watu wenye mamlaka. Wanakwambia virus hawa au wamevaa gamba. Sasa swali ni dogo tu, mwenzetu ni mashine gani yenye uwezo wa kutambua gamba hilo ili na mgonjwa wetu akapime? Ndo swali la kumuuliza bwana mkubwa huyo. Au najibu swali moja tu hapa la dada yangu ambaye amekula karanga takriban miaka 20, ameombewa kwa kiongozi fulani, kamtaja jina miaka mingi, lakini hakuna jawabu lilopatikana. Kakaa na mimi siku 20, mstari unasoma negative. Ndio nakuja kujibu. Akileta porojo ya kusema wamejificha, yeye anajua wamejificha wapi, kwa sababu huwezi kuongea kitu ambacho huna uhakika nacho. Na nilimwambia na kupeleka kwa aina nyingine ili kuzibua mishipa na kuifanya damu kuwa safi na kuwa nyingi kwa haraka, lazima kwa uwezo wa Mungu jibu litatoka mstari mmoja. Akanambia acha tuone. Kaja kavaa na mawani, kapima. Kazi yangu ilikuwa ni kurekodi tu. Kweli mstari mmoja umebaki, mmoja umeondoka zake kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo atamaliza dozi moja ya mwezi mmoja na wiki mbili akiwa negative. Na hivyo pia kwa mtoto mdogo maskini ana miaka 13 si 14 ambao anasoma shule, njoni mjifunze, njoni mjifunze. Ambaye anasoma shule anakula karanga katika muda wote wa miaka 12, maskini ya Mungu, kama ataendelea kuwa na uhai wa miaka 40, ina maana kutoka miaka 12 anakula karanga pia kama miaka 40, halafu bado mnajisifu mna wataalamu, bado mnajisifu mna wasomi. Hii si aibu hii? Kwa nikalijibu hivyo swali ambalo dada yangu huyu kaniuliza. Kaniuliza swali hilo na mimi nikalijibu katika utaratibu huo. Hilo ni swali ambalo nimependa kulitolea ufafanuzi kwa sababu watu wengi wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hasa YouTube na kadhalika, kama tuko live TikTok na tuko live Facebook. Watu wengi wanapenda kusikiliza T.R.Msigwa anaongea nini. Changamoto, hatuna muda maalum wa kusema muda huu ndo twende huku au twende huku, kutokana na mambo yangu kuwa mengi, lakini ninapopata fursa naweza kwenda huko. Naanza kurusha vipimo vya watu niliowapeleka hatua ya pili, namna gani wamepata mafanikio kwa muda wa siku chache tu, ni siku 3, 4 mpaka siku 7, mtu anapata mafanikio ya kutosha, na mafanikio yanayopatikana ni kuonekana mstari mmoja, mstari mmoja hauonekani. Sasa kuna lugha za Kiswahili kama lugha tatu, ni porojo, lakini zinazungumzwa kwa Kiingereza, lakini zinazungumzwa kwa mitandao kwa lugha nyingine, ni porojo tu, hazina maana yoyote. Kwa mtazamo wangu hazina maana yoyote na ni ujinga uliokithiri mtu kuzungumza lugha namna hii. Kuna ya kwanza, vipimo hivi havitoshi, kitafutwa kipimo kingine. Linakuja swali kuonyesha kama hili ni porojo, kabla hujampima, kwa nini ukutafuta kipimo hicho ambacho unachoamini ni kipimo bora zaidi? Kwa nini ulitumia Unigold? Kwa nini ulitumia hichi kingine? Hili ni swali la kuonesha kama lugha hiyo ni porojo, na ni kwa sababu choyo kinawajaa ndani ya nafsi zao kwa sababu wamefeli. Wanapewa kila kitu, lakini hawana uwezo kutokana na taaluma zao kuweza kuvumbua kitu ambacho au mtego ambao walitega wazungu. Wameshindwa. Wamebaki kutetea dawa ambazo hazina tija katika miili ya watu, zina madhara makubwa sana katika miili ya watu, na ukichunguza utaona madhara mengi sana yanayotokana na kula hizo karanga, kutokana na mtu kula karanga katika kipindi kirefu. Porojo nyingine ambayo inazungumzwa na hawa waliosoma kuliko wengine ni wamevaa gamba.
Wamejificha. Lakini bado swali ni lile lile tu, mwenzetu, umegunduaje kuwa hawa wamejificha? Umetumia kipimo gani kuwaona hawa virus walipojificha? Nielekeze nami niweze kwenda kutatua au kuona, kupima kupitia kipimo hicho kikubwa ambacho mwenzetu unakizungumza. Lakini hakuna lolote, ni porojo tu ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini zinathaminiwa, zinaongelewa na watu wanaovaa tai na wako kwenye maofisi na AC, ambao hawana tija yoyote kwenye jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo hizi porojo hazina mashiko, lakini naongezea na ndo namaliza mazungumzo yangu ya leo. Nilikuwa najibu swali moja tu na kuonesha namna gani tunapandisha vipimo vya wale watu ambao tuliwapeleka aina ya pili na kwa muda mchache mno. Ni siku 3-4 tunaona mambo yalivyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza, ni vizuri sana kuacha tabia ya kukata tamaa, ni vizuri zaidi kumwelekea Mungu na kumtegemea Mungu. Ndio njia pekee inayoweza ikakufanya ufikie kwenye mafanikio makubwa. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo watu wanavyojipanga, wanavyobeza, hawaoneshi chao walichofanya ni nini. Na mimi sina haja hata kidogo ya kukiona chao, lakini ninachouliza, kipi chenu mlichofanya? Mimi naweza nikafanya kikaonekana sio cha maana, lakini watu wanapona, watu wanapima kwenye vipimo vyenu, mstari unaonekana mmoja, lakini mwenzetu unaofanya cha maana kiko wapi? Kipi hicho cha maana ambacho umefanya katika miaka yote hiyo? Na unapewa kila kitu. Sisi hatuna tunachopewa. Sisi kazi yetu kuwabana marafiki zetu, e bwana, wewe utamsaidia huyu, utamsaidia huyu, wewe nunua kipimo, wewe fanya hivi. Tunapata jawabu kutokana na misaada ya marafiki zetu na wagonjwa wetu ambao wamechoka kula karanga. Kwa hiyo ni vyema tukajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Nimalize kwa kumshukuru Mungu, lakini kwa kusema neno moja muhimu sana ambalo nilimjibu dada yangu wa leo aliyokuja kuniuliza swali hilo baada ya kuona kila wiki mstari wake ulikuwa unapoteza mwelekeo. Tulikuwa tunapima kila baada ya Jumatatu. Yaani tunapima Jumatatu hadi Jumatatu nyingine tunakutana tunapima wote. Jumatatu nyingine tunakutana tunapima wote. Lakini nilipompeleka awamu ya pili nikamwambia sasa, utakunywa Alhamis. Utaanza jumla Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne tukutane, ambao ndio leo tumekutana, tumepima mstari mmoja, na muda si mrefu nitakipandisha kipimo hicho YouTube. Watakwenda YouTube watakiona. Mtu huyu alikuwa anaombewa, majibu yakawa hayapatikani. Mtu huyu alikuwa anakula karanga takriban miaka 20, lakini hakuna kinachoonekana au kilichoonekana. Katumia 4A9 kwa muda wa siku 20, hali yake iko vizuri, ule unene wa bandia umeondoka, hali yake imerudi vizuri, wepesi umerudi, kila kitu kiko kizuri, na mstari ule mmoja umepoteza mwelekeo, kwa maana haupo, kwa maana rahisi fupi haupo. Hayo ni mafanikio makubwa, kila kukicha yanazidi kuonekana. Watu wengi kila siku wanapata mafanikio mazuri na yenye tija katika safari yetu ya maisha. Nachotaka kusema kwa nia safi sana. Wewe utakayeniona nina nia mbaya au nabeza, ni mtazamo wako. Alisema Juma Bhalo, macho hayalaumiwi kutazama. Mungu atamweka mahala panapostahiki kutokana na yale aliyofanya katika maisha yake. Alisema macho hayalaumiwi kutazama. Unaweza ukanitazama kwa mtazamo huo ikakupelekea kuniweka katika fungu ambalo wewe unaliona ni salama kwako. Lakini nachosema mimi, kile unachofundishwa na mkufunzi wako, jaribu kukifanyia tafiti uone kina tija kwenye safari ya maisha yako. Kile ulichosoma kwa profesa wako, kifanyie tafiti uone kina tija kwenye safari ya maisha yako. Kama hakina tija, usisubiri miaka 7 huna kazi, bado una ile message uliopewa au ile taarifa uliopewa au ile elimu uliopewa, uko nayo tu, unasubiri upate kazi. Tafuta njia mbadala inayoweza ikakupa chanzo cha kufanya, chanzo cha kukutoa pale ulipo ili kwenda hatua nyingine.
Lakini ukiendelea kusubiri kwa kuwa wewe una shahada, una masters, una kitu gani, una kazi, utaendelea kusubiri sana, kwa sababu ulichopata kimeshindwa kukuangazia, kuwa kuleta tija katika safari yako ya maisha, na imekuwa tu ni kofia iliyokuwa ndani ya ukuta na cheti kiliokuwa ndani ya bahasha ya kaki, na kuambia wewe umesoma na una degree, lakini hauna tija ulioipata kwenye degree na huna tija ulioipata kwenye master na kadhalika. Kwa hiyo utapoteza muda wako bure na ukaanza kulaumu Msigwa na dharau elimu zetu, lakini anachokwambia Msigwa kina maana sana, kichukulie hatua. Na ni wanafunzi wengi wananukuu kutoka kwa maprofesa wao, lakini kile walichokinukuu hawajakifanyia tafiti ya kutosha ili waone kwao kina faida au kwenye jamii kina faida. Na ukitaka ujue kama hakina faida, hawezi kufanya chochote mpaka aajiriwe. Asilimia kubwa hawawezi kufanya chochote mpaka wapate ajira. Ndio maana changamoto zinakuwa nyingi. Wanaongoza waliosoma, ofisi zao zina changamoto, hakuna kinachopatikana. Kazi yao ni kuwashambulia wenye vipaji na wenye uwezo ambao wao hawana, na wana mashahada mengi tu ambayo kwa kweli mtu anaitafuta shahada ile ili apande cheo au apate mshahara mkubwa, lakini uhalisia tatizo kubwa sana. Ndio maana tunaendelea kufanyiwa kila kitu na Wachina na watoto wa mataifa ya wenzetu. Sisi kazi yetu ni kuzungumza lugha ya wenzetu, kuiona ndio lugha ya kisomi ya kitaalamu, lugha yetu kuiona sio lugha ya kitaalamu. Hili ndio tatizo lilokuwa katika bara la Afrika, hususan katika taifa ambalo mimi naishi. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyafanya haya na kuyasema haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari za binadamu na majini, atuweke huru zaidi na tuendelee kuwasaidia Waafrika na maisha yao yawe vizuri zaidi. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.